Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuendelee. Ndugu zangu wapendwa, hakuna mtoto anayefanikiwa kwa baraka za mzazi mmoja. Hakuna. Hakuna mtoto anayefanikiwa na kuendelea kwa baraka za mzazi mmoja, haitatokea hata siku hii. Watoto tunafanikiwa kwa kuheshimu wazazi wa pande zote mbili. Mimi niliongea na Mama Diamond, lakini hataki kuonana, na anayewaambia hataki ni Babu Ntale, ambalo baada Mungu kunionyesha naye akaa anazuia. Mimi naambieni ukweli, Diamond hana tatizo. Diamond huyu hapa anapiga. Hello? Babu, habari yako bosi? Ase unaongea na mchungaji Mashimo. Ase bwana, nina shida kubwa sana, ninahitaji kuonana na Diamond. Na kwa ajili ya kuzungumza juu yake na baba yake.
Hiyo mimi sihusiana na mambo yake na familia yake, mtafuta mwenyewe.
Sasa ninafanya kumuona.
Tafuta mwenyewe, aliyekupa namba yangu mwambie akupe namba yake.
Namba yako ninayo muda mrefu, sio nimempigia ukapokea wewe. Unakumbuka uliniziaki mwaka juzi?
Nakwambia hivi, hii ni namba yangu mwenyewe, hii ni namba yangu, sio namba ya Diamond, sawa?
Sawa. Sawa. Ndio majibu yake hayo. Kwa hiyo mimi wapendwa, niseme tena, sisi ni watoto kwa wazazi wetu. Mmeelewa vizuri? Mtoto huwezi kuwa na kisasi kwa mzazi wako kisife mwisho. Nasema ukweli. Tatizo kwenye maono niliyoona, tatizo halipo kwa Diamond, tatizo lipo kwa mama. Mama ndiye ameweka wigo mkubwa sana juu ya mtoto wake. Mtoto wake mara nyingine anachepuka Diamond, hata babake anasema kweli. Muda mwingine Diamond ananikumbuka, lakini muda mwingine unaanza kabisa kimya kwamba mama hapo chenchi, mambo yanabadilika. Mimi ni mchungaji na mara nyingi nimekuwa nikitangaza habari njema, nikitoa pia unabii kwa mambo mbalimbali. Mimi sina makuu, mimi ni Mkristo na mimi nimetumwa kuhubiri injili kwa watu wote, kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa wapagani. Mimi sina dini. Haleluya. Mimi ni mfuasi wa Yesu, nipo kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli. Kwa jambo la msingi ninamwomba Diamond tena na kuomba, na yamkini Diamond ni mdogo wangu kiumri sana sana. Ninamwomba afanye bidii, atafute namna ya kukaa na baba yake wakazungumza. Aidha haiwezekani, Diamond ana uwezo akaenda BAKWATA kwenye baraza la Waislamu BAKWATA, akawaambia, wapendwa, ninahitaji kuongea na baba yangu tuyamalize. Baba yangu ananikasirikia au ananichukia, chonde chonde mnisaidie. BAKWATA wale ni watumishi wa Mungu, watamwita Diamond, wataongea naye baba yake, watamaliza.
Yule mimi nachoomba tu mzee yule apate tiba, apate uponyaji. Hiyo ndio pendo langu mimi. Ni aibu sana, aibu sana. Mama asione kwamba yeye kutembea na mwanae na Diamond kila wakati kwamba ndo amepatia maisha. Hapana, hakuna kitu, hakuna ncha ambayo ina nini, kila lenye mwanzo ina mwisho wake. Kwa hiyo Diamond, nikuombe kaka yangu, ndugu yangu mpendwa, wewe pia ni mwana wa Mungu na ni Muislamu, na dini ya Kiislamu imesimama kwa ajili ya haki, na kama ni kwa ajili ya haki, maandiko matakatifu ndani ya Qur'ani yanakuhamasisha kwamba uheshimu baba na mama yako. Huwezi ukamheshimu mtu mmoja, mama tu kafanikiwa au baba kafanikiwa. Angalia, Mungu atakushusha faster. Rekebisha. Na watu wasio na akili watainuka baadaye. Atafuta kiki, hiyo sio kiki. Tunajenga maisha. Hii sio kiki. Hii sio kiki. Nyinyi mnaona babake pale Magomeni pale anapata shida tu. Anauza mtumba babake. Nimeenda mimi nikampa pesa, umeelewa, ya kumsaidia. Nikamtafuta sana Diamond kupitia mama yake, kupitia Babu Tale. Majibu ni ajabu. Mpaka juzi Mungu alivyonipa maono rasmi kwamba mama Diamond anajihusisha mambo ya kishirikina. Nilimuona kweli ananyuiza kabisa. Nimemuona kwenye maono kabisa, kwenye ulimwengu wa roho anaweka ukuta zaidi. Nami nasema ukweli, kila jambo lina mwisho na mwanzo wake. Barikiwe sana. Yule mtoto kijana mwenzetu hana shida. Ngoja basi nampigia Babu Tale hapa. Hapa nampigia Babu Tale. Mumsikilize anachosema. Huwa amekuwa pia ni kizuizi sana. Majibu yake ameyasikiliza. Huyu hapa. Twende muone nimefanya juhudi hii kufuatilia ili kwanza nikajiuliza, huyu mzee ana makosa gani yasiyosameheka? Huyu mzee ana makosa gani yasiyosameheka? Huyu mzee ana makosa gani yasiyosameheka? Nini amekifanya? Lakini mama ndio kizuizi. Nampigia Babu Tale hapa, mumsikilize maneno yake. Subirini kwanza. Babu Tale usikilize maneno yake anayozungumza. Ninachokiongea mimi ni cha kweli. Mumsikie Babu Tale anachokiongea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.